Alikiba na Millard Ayo kuja na jambo kubwa baada ya mfungo wa Ramadhani. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba na mtangazaji wa Clouds FM Millard Ayo wanakuja kusimamisha nchi baada ya mfungo wa Ramadhani. Kwa mujibu wa Alikiba na Millard Ayo wanadai kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kutokea baada ya mfungo huu wa Ramadhani, ambapo wengi wamedai kwamba Millard Ayo anaweza akatoka Clouds FM na kuhamia Crown FM ambayo inamilikiwa na Alikiba. Kwa mujibu wa wote wawili hao wameonekana kwa sasa wakiwa jirani zaidi na kuonekana kama kuna kitu ambacho wanakuja kukifanya kwa pamoja kwa ushirikiano. Millard Ayo yeye sio mtu ambaye kwamba ana dhiki ya maisha yote, kwa kuwa yeye tayari ana media yake inayojulikana kwa jina la Ayo TV, lakini pia ni mtangazaji wa Clouds FM. Basi kama angekuwa na shida hiyo, basi anaweza akaenda sehemu yoyote, kwa kuwa ni mtangazaji ambaye kwa hadi sasa ana tuzo nyingi kuliko mtangazaji yoyote. Ameweza kuchukua tuzo zaidi ya 5 kwa hapa Tanzania akiwa anashikilia kuwa ni mtangazaji bora. Lakini kwa sasa ameonekana akiwa jirani zaidi na Alikiba, na wengi wakidai kwamba pengine Millard Ayo anaweza akahamia Crown Media ambayo inamilikiwa na Alikiba. Kwa mujibu wa wote wawili, nadai kwamba kuna jambo kubwa ambalo litasimamisha nchi baada ya mfungo huu wa Ramadhani. Wote wawili dai kwamba baada ya mfungo wa Ramadhani nchi itasimama kwa kuwa kuna jambo kubwa ambalo litatokea kati ya hawa wawili. Hapo pengine Alikiba anaweza kufungua na kuweka mitambo yako sawa kwenye Crown Media baada ya kuwa amezindua, na lakini hakuna kitu chochote ambacho kipo hewani, hakuna Clouds, hakuna Crown Media, hakuna Crown FM ambayo ipo hewani wala Crown TV ambayo inaonekana kwa sasa. Ila baada ya mfungo wa Ramadhani pengine anaweza akazindua, kwa kuwa yeye hayupo kwenye dini ya Uislamu, hivyo hawezi kufanya vitu hivi kwa pamoja akiwa kwenye mfungo wa Ramadhani. Lakini kwa wawili hao wote wameonekana kuwa na jambo zito sana ambalo linakuja baada ya kuonekana wakiwa na ukaribu mzito zaidi. Basi tutegemee jambo lolote kutoka kwa wawili.